Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi pendwa cha Mahanjumati. Na tutakuwa sote basi kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia Mahanjumati tuko na pishi ambalo zuri, lakini mwisho wa siku utaburudika na kujifunza kwa yale yote ambayo tumeandaa leo kupitia hapa Mahanjumati. Leo kwenye Mahanjumati tuna pishi ambalo ni la kabab, na kabab hizi basi tutaziita kabab in gravy. Kwa tutatayarisha kabab, lakini pia tutatengeneza gravy ambayo tutachanganya na hiyo kabab, lakini tutaisave kwa kuweka na pasta. Kwa hiyo sote basi uone mwenyewe mahitaji gani ambayo utahitaji kukamilisha pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na katika pishi la leo ambapo leo tutatayarisha kabab in gravy, tunahitaji mahitaji yafuatayo ili kukamilisha pishi hilo. Utahitaji kuwa na vitunguu maji, hizi ni chili flakes, yani pilipili ambazo zimekaushwa na zenyewe ni red, kwa hiyo ni red chili flakes, lakini pia kuna mint, yani nana, pamoja na majani ya kotmiri. Kisha tuna kitunguu saumu, tangawizi, tuna cheese ambayo cheese hii tumetumia ni cheddar, tumeikwangua tayari. Hapa tuna chenga chenga za mkate na hii ni nazi kavu ama unaweza kuita desiccated coconut. Tuna chumvi, pilipili manga, lakini kwenye mboga mboga zote kama unavyoziona tumezikata julienne, lakini vitunguu maji tumevichop. Kwa hiyo tuna carrots, pilipili hoho nyekundu, pilipili hoho ya kijani na pilipili hoho ya manjano, lakini pia tuna vitunguu maji ambavyo hivi vyenyewe tumevichop na mboga nyingine zote tumezikata julienne. Kisha pia tutaweka ndimu, siagi kidogo, na upande wa pili pia wakati wa kupika tutatumia pia hii nazi kavu pamoja na cheese kwa ajili ya kutengenezea gravy, lakini pia tutaweka na cream, maziwa na pasta. Na kama unavyoona nyama kusaga ndo main ingredient ambayo kilo. Kwa hiyo cha kwanza tutaanza kutayarisha hii nyama ya kusaga ambayo tutasaga katika blender. Kwa tutaanza kuweka kitunguu maji, tutaweka hizi chili flakes, na hii ni optional. Kama mtu ambaye hatumii pilipili sio lazima sana kuweka. Pia tutaweka majani ya nanaa, yani mint leaves, pamoja na coriander leaves. Tutaweka kitunguu saumu na tangawizi. Baada hapo kwanza huu mchanganyiko tutausaga kidogo kwenye blender. Na hii nyama pia tutaimimina kwenye hii blender. Kama una heavy blender kama hii unaweza ukatumia, na kama hauna basi unaweza kutumia food processor. Pia kama hautakuwa na mashine zote hizo, sio lazima sana uchanganye kwenye mashine. Unaweza kuweka nyama yako ya kusaga kwenye bakuli, kisha mahitaji yote ukachanganyia kwa pamoja. Tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, pilipili manga Kijiko kimoja cha chai. Tutaweka garam masala kijiko kimoja cha chakula, giligilani ya unga kijiko kimoja cha chakula, pamoja na binzari nyembamba pia tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Tutaweka cheese, hii ni kiasi cha vijiko viwili vya chakula, na hii ni cheddar cheese. Pia tutaweka desiccated coconut, yani nazi kavu, kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Na hizi chenga za mkate pia tutaweka vijiko viwili vya chakula. Hii ni cooking cream, na yenyewe pia tutaweka kiasi cha vijiko vitatu vya chakula. Kisha tutaanza kuisaga. Baada ya kuchanganyika vizuri, tutarudisha tena kwenye bakuli. Na baada hapo sasa tutaanza kuzishape. Kunatakiwa pake mafuta kidogo kwanza mkononi. Na kwenye kushape basi unaweza kushape vyovyote unavyotaka, kama ni round ama ni shape ya sausage, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Na kama ulivyoona kwenye mchanganyiko wa hizi kababu hatujaweka mayai, badili yake tumeweka cooking cream. Na pia hatujaweka mkate, na badili yake basi tumeweka zile chenga chenga za mkate pamoja na nazi. Tutaendelea na process ya kushape, na zikishakuwa tayari tutaanza kuzipiga katika pan. Kwa kuwakumbusha tu basi, mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Issa _Mahanjumati, na Facebook ni Mahanjumati, lakini kwenye YouTube basi unaweza kutufuatilia kwenye page yetu ambayo inaitwa Mahanjumati Online, na ukienda kwenye page yetu hiyo ya YouTube ina maana utakutana na vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka vya Mahanjumati, lakini pia unaweza kufuatilia vipindi vya Mkali wa Jiko kuanzia season 1 na season 2. Na kama utakuwa na maoni yoyote, maswali ama ushauri ama pendekezo la pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia kipindi hichi, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Unaweza kutupigia simu au kututumia ujumbe mfupi na tutafuatilia kile ambacho umetushauri, ama pishi lolote ambalo basi umeliomba kuliona, tutajitahidi kulionyesha kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Tutawasha kabisa jiko na kuacha pani inapata moto, na ikishapata moto basi tutaanza kuzipika hizi kabab lakini hazitakiwi zipikwe kwenye moto mkali. Kwa hiyo tutaweka mafuta kiasi tu kama vijiko viwili vya chakula, kisha tutaanza kuzikaanga moja moja. Na pia time ya kupika hutakiwi uweke moto mkali sana, kwa sababu ukiweka moto mkali ina maana zitababuka tu kwa nje na alafu ndani zitakuwa hazijaiva. Na mpaka hapo kama unavyoona tumeshakamilisha kababu zote ziko tayari. Kwa sasa tutaanza kuzikaanga katika mafuta. Tutaweka kiasi kama vijiko viwili vya chakula. Hatutaweka nyingi sana kwa sababu ukitia nyingi zenyewe zitaanza wakati wa kuiva kujichuja maji, kwa hiyo mafuta yatazidiwa nguvu. Tutaweka batch chache chache, na zikishaiva pande moja basi tutageuza na upande wa pili, na zikiwa tayari pande zote mbili tutazitoa na kuziweka pembeni, kisha tutaendelea na kutayarisha kababu nyingine mpaka zitakapokuwa zote zimekamilika. Na zikishaiva pande zote mbili basi tutazitoa na kuziweka pembeni na kuendelea na batch nyingine mpaka tutakapokamilisha kababu zote. Tuongeza tena mafuta kidogo kama kijiko kimoja cha chakula. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea kumalizia kutayarisha kababu zetu, lakini pia kumalizia pishi zima ambapo leo basi tunatayarisha kabab with gravy. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea tena. Na leo basi kupitia Mahanjumati tunajifunza jinsi gani ya kutayarisha kabab with gravy. Kabla ya kwenda break, basi tayari tulishatayarisha hizi kabab zetu ambazo tulizisaga katika blender. Tukaweka nyama kusaga, chumvi, pilipili manga, garam masala, bizari nyembamba, lakini pia tukaweka majani ya giligilani, mint, chili flakes, kitunguu saumu, tangawizi. Pia tumeweka cheddar cheese pamoja na desiccated coconut, kisha tukaweka na breadcrumbs kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Tukazishape na sasa hivi tayari tumeshazimaliza kuzipika, kwa tutazitoa na kuziweka pembeni. Baada hapo sasa tutaanza kutayarisha gravy. Tutaweka pan jikoni, tutaweka tu na mafuta kidogo kama vijiko viwili vya chakula. Na baada ya mafuta kupata moto, sasa tutaanza kwa kukaanga hizi mboga mboga ambazo ni pilipili hoho za rangi, na hapa tumechanganya ya nyekundu, kijani pamoja na ya manjano, lakini pia tuna carrots, na zote hizi tumezikata julienne, lakini vitunguu maji peke yake ndio tumezikata, I mean tumezichop. Kwa tutaviweka vyote kwa pamoja, tutazikaanga kidogo tu kama dakika 2, kwa sababu zitaendelea kuivia na ile gravy. Tutazikaangia tu kidogo, kisha tutazitoa na kuziweka pembeni kwanza. Ukipenda kuongeza mboga nyingine, unaweza kuweka kama green beans labda ama broccoli, ni wewe tu unavyopenda mwenyewe. Mpaka hapa ziko tayari, kwa tutazirudishia tena kwenye sahani. Tutarudisha tena pan jikoni, kisha tutaweka mafuta kijiko kimoja cha chai, I mean cha chakula. Tutaweka na bata, tutaweka vitunguu saumu kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Kisha tutaanza kuweka spices. Tutaweka garam masala kijiko kimoja, coriander powder nayo unaweka kiasi kijiko kimoja, pamoja na bizari nyembamba kijiko kimoja. Pia tutaweka na pilipili manga kijiko kimoja. Tutakaangia kwanza kabla ya kuendelea kuweka mahitaji mengine. Tutaweka tena nazi kavu vijiko vitatu vya chakula. Tutaikaangia vizuri.
Add tena butter kijiko kimoja cha chakula. Na baada hapo sasa tutaweka cream. Cream tutaweka kiasi cha robo tatu. Utaacha inachemkia kwanza na hivi viungo, lakini huku unaendelea kuikoroga. Baada hapo sasa tutaweka maziwa, na maziwa tutaweka kiasi cha kikombe kimoja, kisha tutamimina na cheese. Hii cheese ni kiasi cha nusu kikombe. Utaacha kwanza inaendelea kuchemka kabla ya kurudishia hizi mboga mboga na hizi kababu. Utaacha na moto pia uwe uko medium ili ichemke taratibu na kupata kuyeyusha hii cheese. Na wakati huo basi, wakati hivi vinaendelea kuchemka, pembeni tutachemsha pia pasta, ambapo pasta ni sawa na vikombe viwili. Kwa hiyo tutaweka maji kwanza kiasi cha vikombe vitatu, na kwenye haya maji pia tutaweka mafuta kiasi cha vijiko viwili vya chakula pamoja na chumvi vijiko viwili vya chai. Utaacha maji yanachemka, na akishakuwa tayari tutamimina hizi pasta na kuanza kuzichemsha. Kama unavyoona huko hapo inaendelea kuchemka taratibu, na mpaka ikishaanza kuwa nzito ndio tutarudishia kuweka kababu pamoja na hizi mboga mboga. Na dish hii basi sio lazima uchanganyie na pasta. Unaweza ukaipika yenyewe na ukasave labda na plain rice ama na chapati ama na chakula kingine chochote, lakini sio lazima uwekee pasta. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tayari hii gravy yetu itakuwa imeshakuwa nzito. Nitakuonyesha jinsi gani sasa ya kumalizia pishi hili, ambapo leo tunatayarisha kebab with gravy.
Azam ngano bora utamu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, Tumerejea tena na kama unavyoona gravy yetu tayari imeshakuwa nzito. Kwa hiyo tutarudishia hizi pasta, I mean kabab. Au kama unavyoona tayari maji yameshachemka. Kwa hiyo tutamimina hizi pasta. Tutaacha zichemke, zishakuwa tayari nazo tutazitoa na kuzichanganyia kwenye hii gravy. Tutarudishia na hizi mboga mboga. Na hapo tutaacha inachemka kidogo tu kama dakika moja, ili hii gravy sasa wakati inachemka tunaona inaingia ndani ya hizi kabab. Kwa hiyo zitaendelea kupata ladha. Na hizi mboga mboga kwa sababu tulizipika kwa muda mfupi sana, na zenyewe pia zitaendelea kuiva. Lakini kwa sababu hatukuzikaanga kwa muda mrefu, ina maana kama unavyoona zitabakisha rangi yake kama inavyoonekana. Kwa hapo tutaacha inaendelea kuchemka kidogo kama dakika 2 tu, na baada hapo basi pishi letu litakuwa limekamilika na pasta nazo zitakuwa ziko tayari. Baada ya dakika 10 tutatoa na kuanza kuserve. Na hizi pasta ambazo tumetumia hapa ni bow tie pasta, lakini sio lazima sana utumie pasta za aina hii. Unaweza kutumia pasta za aina yoyote ile, zinapendezea. Pia kama nilivyoongea hapo mwanzoni, sio lazima pia kusave hichi chakula kwa pasta. Unaweza pia ukasave labda kwa plain rice ama chapati, ni wewe mapendekezo yako. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona pasta zimeshaiva vizuri, kwa tutaanza kusave katika sahani yetu. Kama unavyoona tumeshakamilisha pishi letu la siku ya leo, ambapo leo basi tumetayarisha kabab in gravy, lakini tumesave pamoja na bow tie pasta. Na mpaka hapa basi ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Kama kawaida, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya luninga yako. Lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya Mahanjumati kila wiki, na bila kusahau kutembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online. Utakutana na vipindi vyote ambavyo labda ulishawahi kuvikosa kupitia Mahanjumati, lakini pia kipindi cha Mkali wa Jiko season 1 pamoja na season 2. Mpaka wakati mwingine basi nikutakie weekend njema. Bye bye.